Watu wawili waliokuwa miongoni mwa wavuvi wanne wamekufa maji katika bahari ya Hindi huko Watamu baada ya mashua walimokuwa kuzama walipokuwa wakivua samaki. Akizungumza na wanahabari, mwenyekiti wa chama cha wavuvi eneo la Watamu, Osman Mwambire, amesema kuwa wawili kati ya wavuvi hao walifaulu kuogelea na hatimaye kuokolewa. Juhudi za kuwaokoa walioangamia ziligonga ukuta kutokana na mawimbi makali. Ni kutokana na tukio la leo ambapo wakazi wa eneo hilo sasa wanaitaka serikali kuwekeza katika vifaa vya uokozi ili kuokoa maisha endapo mikasa kama hiyo itatokea.
Nne ambazo kwamba zimeanza kushambulia na kujaza chombo kwa maji. Ilipofika hatua ya kuzama kile chombo, watu tuko wanne, tukaanza kusambaratika kutoka kuelekea juu kwa ajili ya kujihami kwa ujumla.
Na tulikuwa tuna fight pamoja, lakini sasa kwa kutokana na hofu yake ndo ikasababishia yeye kupata kifo. Ila tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndo kila kitu.
Ikiwa BMU zitaendelea katika maeneo yao na hawana hata rescue boat ya kuwasaidia wavuvi kama hao. Kwa hivyo ni jambo kubwa kwamba kila kaunti ihakikishe kwamba kila BMU imepata rescue boat ya kuokoa watu kama hawa.